Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi hapa. Mange Kimambi bwana ameweza kutuletea hii tunasema exclusive interview kutoka kwa Together Online,
Kitu kipya kabisa kimeingia mjini.
kitu kipya kabisa. E bwana, tumetoka kuwaletea wana Together story ya Tommy, mrembo ambaye anadaiwa ndo alikuwa katika mahusiano na Rick Ross, Rich Forever, lakini kutokea kule kwenye page ya The Shade Room ya huko Marekani wameweza kuposti Hamisa na huyo Tommy, na kuja Tommy akasema kwamba yeye yupo single, hayupo kwenye mahusiano na mtu yoyote.
Forever. Yep. Sawa.
So jamani, hizi comment za kusema yeye sijui na nani, yeye na Rick Ross ni wapenzi sijui nini, azitaki, na anasema kwamba yeye na Rick Ross ni mtu na yani ni business partners.
Yeah. Yeah.
Unaona kwamba wenyewe wanashirikiana tu kufanya nini?
Mambo ya kibiashara.
Kufanya biashara, hakuna chochote kinachoendelea.
Sawa.
Sasa bwana, kuna huyu hapa anajiita Ebitoke Daily 6.
Okay.
Ebitoke Daily 6. Huyu sio Ebitoke yule ambaye mnamjua, ni shabiki.
Shabiki wa Ebitoke.
Yeye bwana amekuja na kusema kwamba Mange Kimambi, nimeenda kusoma comment kwenye account ya The Shade Room ulioitagi hapo, nimeona wakimtaja sana Tommy na nasikia ndio demu wa huyo Rick Ross na nasikia ni mkorofi vibaya mno. Sasa Hamisa siajiandae au unasemaje dada wa taifa? Sasa huyu hapa akaja anajiita Helen, amekuja na kusema kwamba huyo Tommy ni hatari, anapiganaga kwenye reality show.
Hey.
Mange Kimambi akaja akamwambia hivi, Ebitoke, huyo Tommy uchizi wake ni kama Gigy Money wa huko Bongo, ngumi mkononi, muda wowote, saa yoyote, kashalala polisi mpaka basi, kisa tu kupigana. Anasema Hamisa achukue classes za karate ama boxing kabla hajaja huku Marekani. Ila na mimi ni dada yake, nipo vizuri kwelikweli, nitamsaidia kupambana na huyo Tommy, lakini Tommy ni mkorofi. Kwa Hamisa Kawado.
Ni hatari sana. Sasa Hamisa hapo ameshamkatisha tamaa.
Hamisa kama alipigwaga na Mama Dangote tu.
Hamna, ile alimheshimu bana, ile si mama mkwe. Unaweza kudusha na mama mkwe wako, unatafuta laana.
Angejihami.
Hamna, lazima kabisa yani hapo amheshimu.
Angejihami yani akakimbia lile wigi.
Sino alivutwa ile, alikuwa anakimbia akavutwa ile wigi.
Si ndio angeling'ang'ania kaka karuka hata sote.
Hamna, sasa hapo alimheshimu tu akakimbia akaanza kulilia mbali. Sasa hapo Hamisa anamkatisha tamaa kwa sababu kama tena utaenda kupigwa alafu kama Gigi wa Bongo.
Kama Gigi, hebu chukulia, anasema kama Gigi huko Bongo, ngumi mkononi.
Dakika zero tu yani Gigi ashakwambia anaamua kujitoa ufahamu, mtu anaweza kuingia live akafoka akafokea.
Na Gigi hajawahi kulala polisi. Sasa huyu anakuambia vituo vyote vya Marekani wanamfahamu.
Yani yeye kila afu nakwambia huyu hapo mwingine anakuja anasema kwamba huwa anapiganaga ngumi kwenye reality show. Maana yake aga maisha yake halisi ngumi mkononi. Hapana. Mdada hivi Rick Ross ndo wanawezana tu. Hamisa ndugu yangu sasa, nilikuwa na mzuka hadi mzuka umekata. Kwa hiyo Hamisa sasa hivi anaanza kunyong'onyea. Kwanza cha kwanza ambacho kinamnyong'onyea kinachomkata mudi Hamisa ni kwamba hana Rick Ross waga, yeye huwa sio mtu wa kudumu na mwanamke. Huwa anawazalisha anawatema. Kwa hapo ushauri wa kwanza unaanza kumkatisha tamaa. Da. Wa pili,
Mange Kimambi ameweza kusema hivyo kwamba Rick Ross si mtu wa kuwa naye serious, si mtu wa kumtegemea.
wa kumtegemea kwamba atanioa wote Marekani, alafu yeye kazi yake ni kuwazalisha na kuwaacha, hanaga mpango wa kuoa.
Ameshamaliza maslahi queen wote.
Yeah, better here, better there, here, here, everywhere. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kupata watoto wakali, akisha spend naye muda ukamlizisha atakutunuku mtoto. Lakini swala la kuoana mpaka si
Lakini hajatuambia pia Mange watoto wanatunza.
Marekani au na mambo ya child support ya kawaida milioni 900, bilioni 9, bilioni 10, yani za kupewa tu mtoto, utalea mtoto. Kwa hiyo Hamisa akisema mimi
Kwa anaweza kawa amepata mtaji mkubwa.
mteka kama mimi narudi Tanzania anapewa bilioni 200, nenda kwa Hamisa atakuja tuue huko Tanzania tutanyoka sana. Mimi naomba tu aende tu akabeba tu hata mimba arudi huko, alafu apewe ile child support au ile.
Na atoke kule ameshamwambia Rick Ross ana mimba. Asije akafika huko Bongo eti ndo.
Akasema kama na mimba yako atakubali muziki. Linapanda ndege na kuja moja kwa moja straight na kuja paka kwa Hamisa. Tunasema kwamba una nini? Ulikuwa wapi kuniambia kimi tuko wote? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi hapo issue nyingine ambayo mkata mudi kabisa, yule mdada kama ni mkorofi. Unajua kule unaenda ugenini.
Alafu hapa anasema kwamba huyo Tommy anapigana alafu ni mlevi balaa.
Watu wanaomjua vizuri.
Kumbe watu wanafuatilia maisha yake ni hatari.
Tommy anasema anapigana alafu ni mlevi balaa.
Watu wanamfahamu yani. Watanzania ambao wanajifanya wanaishi Ulaya. Unajua tuna Watanzania sio wenzetu. Tunao hapa hapa Tanzania, lakini ukimuuliza hata habari za unamfahamu Rose Ndauka? Nani huyo? Yaani hamjui.
Tommy.
Tommy unamfahamu Tommy? Tommy wa wapi? Hamjui. Yaani maana ni watu ambao wanafuatilia maisha ya nje.
Asi ndio maana nikakwambia Tommy.
Tommy, Tommy nampata sana. Tommy yani yeye wale watu wa hapa nyumbani kwetu hawajui. Lakini wa nje yuko vizuri sana.
Ni balaa bwana.
Hatari mno.
Sasa Hamisa ajipange. Mange Kimambi ameweza kumwambia kwamba kabla hajaenda kwanza kule achukue mafunzo kwanza.
Ya kabisa. Kwa hiyo inabidi ajifunze karate, ajifunze mapigo yote ili dada akija kutana naye, naye ajue pa kuanzia ni wapi. Lakini
Lakini mbona Tommy mwenyewe mrembo tu huyu?
labda huwa Gigi, kwani Gigi si unamwona ni mrembo? Lakini Gigi yani ni mgomvi tu, yani Gigi akiamua hapa na yani anakukaba nini. Unaona dada mrembo of course anaonekana yuko fresh nini, kadada fulani kako poa, ngumi mkononi.
Lakini ni ngumi mkononi.
Sasa hapo inabidi kidogo heshima iwepo. Mheshimiane.
Huyu mwingine sasa kwamba huyo Tommy kamkataa Rick Ross. Kasema yupo single.
Okay?
Asikia watu wanavyofuatilia mambo ya mbele.
Ya Ulaya tu yani mtu yani mwambia Diamond ngoma yake ya mwisho sijui. Umiza Chris Brown ngoma yake ya mwisho, ya ngoma yake ya mwisho iko inaitwa Just Me. Yani anakuwa na yani kila kitu anajua cha Ulaya, lakini huku Tanzania ndio wale ambao unasikia msanii anakuja, unajua kuonaga alikuwa si Wizkid si Davido, alikujaga hapa Bongo akawa ana show yake, lakini watu walikuwa wanaimba naye. Yaani nyimbo zote akiwa kika hii wanaimba, sema jamani, mna muda gani wakali nyimbo za kizungu, mimi siwezi mbona. Mbona mimi nashindwa jamani.
Kwamba huo muda nyie mnaupata wapi?
Mnatoa kumbe ni wale ambao wanasikiza mambo ya mambele. Mimi sitaki nyumbani. Nyumbani bahati mbaya tu hapa Bongo, lakini mimi Marekani sana.
Bongo bahati mbaya.
Bongo bahati mbaya. Tommy wetu huyu.
Ni hatari.
Mke mwenzie na dada yetu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba au sio mama, msaidie bwana mpendo wetu ili asipigwe na Tommy.
Asije kaumizwa. Lazima kwa kidogo muwe makini kumtetea msanii wetu. Mwenyewe nitakuwa bega kwa bega na Hamisa Mobetto, nitakuwa nampa technique kwenye page yake, nitakuwa na DM namwambia bana kuwa makini bana, kuna haya na haya, kuna 1 2 3. Unapofika kule mji kuwa makini sana na Tommy. Kwa makini Tommy, nasikia ni kama Gigi, kwa kama Gigi humwezi huku Bongo, alafu ukahisi Tommy utaenda kumweza, ndio jua ni hatari. Kama Gigi unamweza fresh. Lakini kama umwezi na Gigi mane huku kwetu, basi Tommy umwache kama alivyo. Nitakuwa
Eti kama Gigi umemwezi.
Unajua Gigi Mane anaishi popote. Unaona kwenye alipokuwa kwa Eric Omondi show yake ile alipokuwa anawanyosha kule watu wa Nigeria mpaka wakasema yani huyu mtu sio wa wapi huyu. Waganda wakasema sio mtu huyu. Gigi ndio atakuwa ni kichwa cha hivyo kinawakilisha taifa.
Bwana, comment yako hapo chini, sitapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.